Bana, mambo vipi? Uko sawa eh? Uko vizuri? Karibu sana, hakikisha kwamba unaambatana nami sasa kwenye uchambuzi wa taarifa hii, zikiwemo na taarifa zingine mbalimbali ambazo nimekuwa nikikujuza. Utakubaliana nami kwamba imesalia leo tu na kesho, kwa maana ya tarehe 6 ndio kindumbwendumbwe kile kitapigwa saa 11 za jioni, ambako Simba wanakipiga dhidi ya FC Platinum, na tayari Simba wamethibitisha hilo kupitia kwenye mkutano maalum ambao wamefanya na wanahabari kwamba utapigwa saa 11 kutoka saa 1 za usiku. Kwa ni siku mbili unaweza kusema zimesalia, zimebaki kabla ya Simba kufahamu hatima yake katika ligi ya mabingwa Afrika, kama watasonga katika hatua ya makundi ama wataishia hapo kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya FC Platinum kutokea Zimbabwe, ambao mechi yao ya kwanza walishinda 1-0 wakiwa nyumbani kwao huko Harare, Zimbabwe. Lakini shirikisho la soka barani Afrika yani CAF ambalo linaandaa mashindano hayo makubwa ya ngazi ya klabu linaonyesha kuwa timu 16 ambazo zinatinga hatua ya makundi wanajihakikishia kuchukua dola za Kimarekani 550,000 sawa na bilioni 1.2 bila kujali kama watafuzu robo finali ama la. Unapotinga tu ama kuingiza mguu kwenye hatua hiyo ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika unajihakikishia zaidi ya bilioni 1 nukta kadhaa ambayo ni dola za Kimarekani kama 550,000. Simba kama watafanikiwa kutinga hatua ya makundi wakafanya vizuri na kufika robo finali kama ilivyokuwa mwaka juzi, CAF wataongeza fedha hizo na kufikia dola 600,000 sawa na bilioni 1.3. Fedha hizo zote ambazo CAF wanazitoa ni kwa ajili ya maandalizi ya kila timu katika mahitaji yake ya msingi kama nauli ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, posho kwa wachezaji na benchi la ufundi, kuweka kambi mahala ambako wanahitaji, pamoja na mambo mengine yote ya msingi. Kama Simba watatinga katika hatua hiyo ya makundi na kusonga mbele, itakuwa faida na heshima kwa timu, mchezaji mmoja mmoja, na kuweka rekodi nyingine pia kwa kizazi cha sasa kufikia hatua ya makundi kwenye mashindano hayo katika miaka ya hivi karibuni. Itakumbukwa kwamba Simba walishawahi kupambana kuingia hadi hatua ya robo finali licha ya kushindwa kufanya vizuri katika hatua hiyo, lakini bado fedha zao walizikusanya. Mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere, ambaye pia pesa hiyo ambayo inatolewa na CAF inaongeza morali kila kitu, kushindana kadiri ambavyo wanaweza katika mashindano hayo ili kufika mbali. Ndiyo maana kuna baadhi ya timu malengo yao ni kwanza ligi ya mabingwa Afrika, mabingwa ama mshambuliaji pia wa Simba Meddie Kagere ambaye amesema pesa hiyo ambayo inatolewa na CAF kwa kiasi kikubwa inaweza kuongezea morali na kutengeneza mwamko mkubwa wa watu kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Anasema mashindano haya ni makubwa, kwanza kufikia katika hatua ya makundi itakuwa heshima kubwa kwetu, ambayo kikosi chetu kilicho ambacho pia kitakuwa ni heshima kwa kikosi chetu ambacho kilicho jambo hilo linaweza pia kuhusu bonasi na saidia kwetu, kwani inafanya morali kuwa juu. Hiyo viongozi wamekuwa wanalifanyia kazi vizuri. Haya ni maneno ya Meddie Kagere. Kiungo wa Simba Mzambia Larry Bwalya amesema pesa hiyo ambayo inatolewa kimsingi lazima kuna ahadi itakuwa inakwenda kwa wachezaji, na kwa hali ya kawaida lazima kuna morali ambayo itakuwa inaongezeka kwa ushindi. Ndio kitu cha msingi zaidi, bila kuangalia nini utakipata kutokana na kutinga hatua ya makundi. Haya amesema Rally Bwalya. Lakini beki wakati wa Simba Ibrahim Ame amesema motisha ya pesa kama bonasi ambayo wanaipata mara baada tu ya kushinda mchezo ya ligi dhidi nyingi inasaidia katika mambo ya kimaisha, na itakuwaje hiyo nyingi zaidi ambayo inaelezwa na CAF, maana yake inatakiwa kupambana kuliko kawaida. Makamu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa Simba Salim Try Again amesema kuwa timu yake imejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo, kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika hatua hiyo ya kusonga mbele na kutinga kwenye hatua ya makundi, wakifahamu kwamba ni kitu gani kinachoweza kutokea na kupatikana katika hatua hiyo, na mwisho wa siku pia kuweza kuwa sehemu ya morali ambayo inapatikana, kwa maana inapatikana kutoka kwa viongozi, lakini pia kutokana na michezo hiyo, kwa wakifanya mapambano mazuri, mwisho wa siku mambo yatakwenda sambamba na vizuri zaidi kama ambavyo mambo yalivyokaa. Na wanaeleza kwamba maandalizi ya mikakati ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa FC Platinum yamekwenda vizuri, na mechi hiyo Itakuwa pale pale itakapigwa. Barua amepokea barua kutoka CAF ambako wameridhia mchezo ubaki muda ule ule wa saa 11 za jioni. Na mnukuu hapa Manara asema, kama sisi tukifuzu makundi mwaka huu msimu 2022 2023, Tanzania tutawakilisha na timu 4 kwa sababu nafasi ya Libya haitokuwepo. Sasa unaombeaje sisi tutolewe alafu unajiita mzalendo? Kaa nyumbani tu haisaidii. Hayo ni maneno ya Haji Manara wakati akizungumza kwenye mkutano maalum na wanahabari kuweka bayana kuhusiana na mchezo huo. Na kuhusu Mkude amezungumza sema Mkude ni mchezaji wa Simba, jambo lake lipo kamati ya maadili. Mkude hajafukuzwa Simba bila shaka yeyote, baada ya kamati atarejea klabuni. Huyu ndiye mchezaji mwandamizi ndani ya Simba kwa miaka 10. Haya ni maneno ya Haji Manara wakati akiendelea kuzungumza kuhusiana na hali halisi na kuweka bayana pia. Na mechi hiyo itachezwa saa 11 za jioni siku ya tarehe 6 mwezi Januari mwaka huu 2021, ambako utapigwa kunako uwanja wa Mkapa Stadium muda huo saa 11. Awali kulikuwa kuna taarifa kwamba inapigwa saa 1, lakini sasa taarifa ipokee rasmi ni saa 11, na hiyo uifahamu hivyo ama hiyo ibaki hivyo kwa maana ya kile ambacho utakuwa una kwisha kuweza kukifahamu na kufahamu muda wa mchezo wenyewe na kila jambo namna litakavyokwenda. Yote hayo ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yatakuwa moja kwa moja. Viingilio mzunguko ni shilingi 7,000, VIP B na C ama C ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 40,000, Platinums ni 150,000, ambao viingilio kupitia unaweza kufanya kupitia M-Pesa pia mzunguko 5,000, na kama ukitoka M-Pesa mzunguko ni 5,000, VIP B na C itakuwa shilingi 15,000. Vituo vya kununua tiketi vinadaiwa ni Msimbazi makao makuu, Fusion Sportwear, Sunderland Fashion Wear pamoja na Mbagala Da Live. Hiyo ni taarifa ya viingilio vya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya FC Platinum ambayo inachezwa siku ya Jumatano tarehe ya 6. Rasmi kabisa utakuwa nami kuweza kulifahamu hili na kujua kile kitakachoendelea na kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya haya yote, na moja kwa moja pia kuangalia uwezekano mkubwa wa haya ambayo yapo moja kwa moja kwenye taarifa hiyo, na lakini pia kuweza kujua kinachoendelea kwa upande mzima wa mchezo huo, maandalizi na mengine mbalimbali, kama ambavyo Simba wenyewe wameeleza ni kwamba yako vizuri, na maeneo kubwa ni kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Simba anatakiwa kushinda magoli zaidi ya mawili ama mawili bila, ili kuweza kuhakikishia mazingira ya kusonga mbele kwenye michuano. Hataki kuruhusu bao. Hilo ni moja ambacho ni moja kati ya kitu ambacho nataka kukitazama zaidi kwenye mchezo huo unaonekana kuwa mgumu na kuvutia. Tayari FC Platinum wako nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marejeano mara baada ya mchezo pale Harare kushinda bao 1-0. Hivyo Simba anataka kushinda bao 2-0 ili kuhakikisha mazingira ya kusonga mbele katika hatua ya makundi. Je, Simba unadhani atafanikiwa kuweza kushinda? Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana, andike maoni yako kwa kile ambacho umekisikia kutoka hapa. Una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu kama bado haujafanya hivyo. Asante na nikutakia wakati mwema. Bado tuko mwaka mpya na ni siku ya 4 tu ya